Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Amen. Karibu tuweze kujifunza namna jinsi mwanadamu au mtoto wa Mungu au mtu aliyemwamini Yesu Kristo unawezaje kuwasiliana na Mungu. Jambo la kwanza ambalo unapaswa kulitambua kabisa, sehemu tatu au njia tatu ambazo unaweza wewe au ni mlango wa kuweza kuufikia ulimwengu wa roho. Na huu ulimwengu umegawanyika katika maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza la ulimwengu wa roho, kuna ulimwengu wa roho mwenyewe ambao roho ya mtu inawasiliana moja kwa moja na roho ya Mungu, au roho ya mtu inawasiliana na roho za mashetani. Hii ni eneo la kiroho. Kuna eneo la pili ambalo ni eneo la nafsi. Nafsi pia na yenyewe inaweza ikawasiliana na ulimwengu wa nafsi. Kuna eneo la tatu, mwili na wenyewe unaweza ukawasiliana katika ulimwengu wa mwili. Maana yake mwanadamu, maeneo ya mwanadamu ambayo yanaweza katengeneza mawasiliano ni maeneo matatu, ambayo maeneo haya ndio yanaweza yakakusababisha wewe ukauingia ulimwengu wa kiroho wa kimungu au ukaingia ulimwengu wa kiroho wa kishetani. Hiyo ni eneo la kiroho. Unaweza pia eneo la pili ukaufikia ulimwengu au ukauingia ulimwengu unaitwa ulimwengu wa nafsi. Sasa roho iliyoko ndani yako, na mwanadamu au mtu amegawanyika katika sehemu zifuatazo. Eneo la kwanza, kuna sehemu ya roho. Ile sehemu ya roho inategemea wewe uwasiliane na Mungu katika roho. Na sehemu ya mawasiliano, unawezaje kuwasiliana katika roho? Namba moja, kwa njia ya neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu pale unawasiliana katika roho. Roho iliyoko ndani yako inawasiliana na roho ya Mungu. Ukumbuke neno la Mungu ni roho. Biblia inasema hivi, Yohana sura ya 6, kwamba mwili haufai kitu, maneno niliyoambia ni roho. Maana yake neno la Mungu ni roho. Sasa kama neno la Mungu ni roho, unapoanza kuweka mazoea ya kulifuatilia neno, kulisoma, maana yake unakuwa unailisha ile roho yako iliyoko ndani, au unajijenga au unajiimarisha. Ile roho yako iliyoko ndani inawasiliana na roho ya Mungu. Ukumbuke Mungu ni roho. Sasa hiyo ni eneo la kwanza. Unapoendelea jambo lingine, unapoanza kuomba, kufanya maombi, maombi pia yanaweza yakakusababisha wewe ukauingia ulimwengu wa roho wa Mungu. Sasa katika ulimwengu huu wa roho, ndiyo kwenye ulimwengu huu kuna malaika, wako malaika. Kwenye ulimwengu huu kuna viumbe vya kiroho na kuna sauti ambazo ile roho yako iliyoko ndani yako itaanza kunasa mawimbi ya roho wa Mungu, na kuna wakati unaweza ukaanza kumsikia Mungu akizungumza. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeuingia ule ulimwengu wa kiroho. Biblia inasema hivi, Paulo akasema, namjua mtu mmoja, sijui alikuwa katika roho, sijui katika mwili, sijui. Unaweza kuona maana yake akaanza kusikia sauti za sauti zikiongea. Sasa nataka nikuonyeshe ulimwengu wa roho. Unapochukua neno la Mungu na ukaanza kuomba, achana maombi ya zimamoto, maombi ya kila siku, Yaani kama vile chakula na tumbo, kila siku unakuwa unaomba. Sasa utaweza kuingia ule ulimwengu wa kiroho, na ulimwengu huu una nguvu kuliko ulimwengu wa mwili. Ndipo hapo unaweza kuanza kuona sasa matendo makuu ya kimungu. Utaanza kuona miujiza, utaanza kuona maajabu, utaanza kuona wagonjwa unaombea wanapona, waliofungwa na nguvu za giza ukiwafungua utaanza kuona wanafunguka. Sasa nataka nikuonyeshe jambo moja hapo. Unapoendelea kulisoma neno, kuomba every day continuous, maana yake unauingia ulimwengu wa roho. Ile roho yako inaanza kuwasiliana na roho ya Mungu. Na ukumbuke mwanadamu asili yake nguvu hana. Sasa unapoingia ule ulimwengu wa roho, maana yake unaisababisha ile nguvu ya Mungu, ile nguvu ya roho wa Mungu anaitia nguvu ile roho yako. Sasa ndipo hapo lile neno la kwenye Warumi kwamba enendeni kwa roho wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Utaanza kuona kuna maeneo utaanza kushinda, kuna aina ya dhambi ambazo ulikuwa zinakushinda, utaanza kushinda. Kwa nini utaanza kushinda? Kwa sababu hauishi tena mwilini, bali unaishi rohoni. Kuna vitu vya kimwili ambavyo tena hautavitamani tena. Kuna aina ya maisha hutayatamani tena kuyaishi. Kwa nini hutayatamani? Kwa sababu tayari wewe umetoka kwenye ulimwengu wa nafsi, umetoka kwenye ulimwengu wa mwili, sasa unakuwa upo kwenye ulimwengu wa roho. Hauwezi ukatembea kwenye ushindi wa nguvu za giza, kwenye ushindi wa maisha mwilini, kama unaishi katika ulimwengu wa nafsi na ulimwengu wa mwili. Huwezi ukashinda mapepo, huwezi ukashinda majini kama mtumishi wa Mungu. Huwezi ukawa na nguvu, huwezi kuwa na upako kama bado haujauingia ule ulimwengu wa kiroho, haujaufikiria ulimwengu wa kiroho. Kumbuke, ulimwengu wa kiroho una uwezo, una nguvu, japokuwa utakuwa unaonekana mwilini, ila unaishi katika roho. Kwa kifupi, hata mamlaka za giza, mashetani, uchawi, tayari utakuwa uko juu ya hizi falme zote. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo yeye ndio kichwa cha kanisa, ambao kanisa ni sisi, ambao ndio mwili wake. Kwao utakuwa na uwezo sasa wa kutiisha mamlaka na nguvu zote za giza. Ulimwengu wa nafsi unawasilianaje? Ulimwengu wa nafsi, ulimwengu wa nafsi unafanya kazi na ulimwengu wa mwili. Mwili na nafsi vinashirikiana, ni marafiki, ni majirani. Mwili unaitegemea nafsi, na nafsi unawezaje kuingia ulimwengu wa nafsi? Ni kwa njia nafsi ina vitu vyake ambavyo inavyovipenda. Nafsi ina habari zake inazozifurahia. Kuna vitu ukianza kuvisikiliza tayari unaona nafsi unailisha ile nafsi yako, na nafsi haipendi neno, nafsi haipendi vitu vya Mungu, lakini nafsi inapenda umbea. Nafsi inapenda, kuna vitu ambavyo nafsi ikivisikia inaona raha, inasikia furaha. Kwa pale unakuwa inailisha nafsi. Nafsi inapenda stori za duniani, nafsi inapenda hadithi za duniani. Ndio maana unaweza kumwona mtu anafuatilia tamthilia, anafuatilia movie, ile nafsi anailisha nafsi pale alishi roho. Roho ina tabia ya kukataa, ikiona vitu hivi sio vya kwangu, roho inaikataa, inavikataa vile vitu.
Kama ushawahi kuelewa, kufuatilia, unaweza ukawa umeingia vizuri rohoni, utakapoanza kurudi tena kwenye nafsi, utasikia roho ndani yako inaanza kuuma. Kwa nini? Pale umetoka rohoni, umeingia kwenye nafsi. Nafsi ina vyakula vyake, nafsi ina vitu ambavyo inavyovitamani, ina habari ambazo inatamani kusikia, umbea umbea, kusema sema watu. Ile pale unalisha nafsi, sio roho. Na nafsi inafanya kazi na mwili. Ndio maana Biblia inasema mwili na nafsi, roho na mwili vinapingana. Kwa nini vipingane? Kwa sababu mwili una mapenzi yake, roho ina mapenzi yake. Namna gani unaweza kuingia ulimwengu wa roho, ulimwengu wa washindi, ulimwengu wa nguvu? Jambo la kwanza ni kwa kumwamini Yesu Kristo. Tayari wewe unakuwa umeuingia ulimwengu, umeuingia ufalme wa mwanakondoo, umeingia kwenye ufalme wa washindi. Yaani kudumu kwenye ufalme, kustahimili kwenye ufalme. Watu wengi ndio wamekuwa wakishindwa, wanaingia na kutoka. Anaingia kwenye ufalme, anaishi kwenye ulimwengu wa roho kwa muda mfupi, baadaye anatoka tena. Anaishi mwilini, anafurahia maisha ya mwilini, baadaye anatoka tena. Kwenye maisha ya mwilini ni virahisi kumsikia mtu amefanya uzinzi, ni virahisi mtu, lakini huyu huyo bado ameokoka. Kwenye huku mwilini ni virahisi kusikia mtu muongo, lakini pia huyo huyo akarudi kwenye ufalme wa Mungu, baadaye tena anashindwa kudumu, anaendelea anakutoka tena. Unawezaje kufikiria ulimwengu, kuuingia ulimwengu? Ulimwengu wa roho ndio kuna ushindi wako, kuna mamlaka yako, nguvu yako. Umebeba majibu yote, mambo yasiyowezekana ndani ya ufalme wa Mungu yote yanawezekana. Mungu akubariki. Unawezaje kuingia ufalme wa Mungu, ulimwengu wa roho? Moja, kuamini Kristo. Mbili, kudumu kwenye neno. Tatu, kudumu kwenye maombi. Wewe utakuwa ni mtu wa ajabu sana. Huduma yako itakuwa ina nguvu, matendo ya miujiza, ishara na ajabu zitaambatana wewe. Mungu akubariki. Amani iwe kwako.